Vituko vya Mtaa wa Saba.
Naam, karibu katika mtaa wa saba. Mko tayari?
Tuko tayari.
Mko tayari ni wapashe?
Tuko tayari.
Haya basi, tuliza tuliza hivyo. Naam, nakupeleka hadi wapi? Hapa hapa Nairobi. Wengi wanaita Nairobi, wengine Nairobi, lakini vile utapenda wewe. Jamaa hapa hatawahi kukanyaga kwenye burudani ya reggae. Unajua reggae pale wanasema reggae Bob Marley na King of Reggae. Da, jamaa aliamua, wacha leo pia mimi niende pale nione vile reggae watu huwa wanasikia. Hata jamaa akazidisha na akachukua hadi miraa, yani yeye atashikisha taksi Mandas akiwa pale ndani akule reggae. Cha ajabu jamaa alipoingia pale alikuwa anaburudika na kwambia ungeja kushangaa, da, ilikuwa ni mara yake ya kwanza ama nini? Lakini cha ajabu jamaa alikuwa anateremsha chupa moja baada ya nyingine. Da, hapo ndio pale wale mavijana yani mahasla waliweza kumuona kuona, da, jamaa kumbe ako na hela, alitumiwa kipusa. Jamaa mwenyewe alimpokea ni kama ungefikiri alikuwa amemngoja. Da, baada ya kuteremsha yani kujivinjari na yeye, baada ya masaa kama 4 hapo ndio jamaa mmoja alitokea akamwambia, da, ni nini nafanya na mke wangu? Hao vijana siku hizi hawa wanajua kutengeneza mambo. Ni nini nafanya na mke wangu? Yule dada pia ajifanya pale ni kama yani anaomba msamaha. Cha, jamaa alipata kichapo na kuporwa simu, akaporwa wallet yake, viatu, kila kitu kilienda. Da, jamaa mwenyewe anasema ilikuwa ni kama dili, manake hata hajatoka na huyo dada pale. Huyo jamani walituma yule dada kaapa, da, hatawahi tena kukanyaga burudani. Ati reggae reggae, alisema da, hataki tena.
Mtaa wa Saba kwa vimbwanga na vituko.